Somo letu leo linasema yape maisha yako thamani. Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Neno linasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Ni wewe utakayeamua aidha watu wakudharau au wakuheshimu, watu wakupende au wakuchukie, wakufurahie au waone wewe ni kimeo. Ni ngumu sana watu wakuchukie ikiwa unawatendea mema. Dharau zinakuja kwa sababu kuna mianya ya kudharauliwa haujaiziba kwenye maisha yako. Baba yetu katika imani Mzee Paulo anasema kwa maneno yako watu wanaweza kukudharau au kukuheshimu, kwa mavazi yako, kwa usafi wako, kwa mwenendo wako. Sehemu nyingine tunaonywa, heri ukae kimya, utaonekana mwenye hekima kuliko kuongea. Tabia yako inaweza kusababisha watu wakakudharau au wakakuheshimu. Wengine wanaposikia maneno yako ndio wanajua wakuheshimu au wakuone wewe huna lolote. Chochote unachofanya kinaweza kuongeza thamani au kikapunguza thamani yako, kikakufanya watu wakuheshimu au watu wakudharau. Paulo anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, lakini mbele anasema ili wasikudharau, manake chunga kinywa chako, chunga tabia yako, kuwa safi, kaa katika upendo, ishi kwa imani. Anaposema watu wasikudharau, anarudisha jukumu lako. Jukumu la watu kutokudharau lipo na wewe, unajiwekaje? Ukifanya sawasawa kama kiongozi bora, ukakaa kwenye mstari mzuri, ukawa mtu mwenye mwenendo mzuri, watu hawawezi kukudharau. Mara nyingi watu wengine wanasahau kwamba vile tulivyo tunaamua watu watuone vipi au watujaji vipi. Huwezi kuwa mtu unayetaka heshima kwa majirani wakati una tabia zako za ulevi, una vurugu, unatukana watu. Majirani watakuheshimu vipi? Unavishikashika visichana, unategemea vikupe tena heshima? Haiwezekani. Ni wewe unaweza kuyapa thamani maisha yako kwa kazi yako njema na kwa mwenendo wako mzuri. Azimia mwaka huu kwamba utaongeza thamani ya uwepo wako duniani. Utakusudia kugusa maisha ya watu, utagusa maisha chanya positively. Watu waone hekima kwako, watu waone kutiwa moyo kwako, watu wapate maarifa kwako, watu waone imani kwako, watu waone upendo kwako, watu wapate amani, furaha wanapokuwa na wewe. Watakupenda, watakuheshimu, na utakuwa ndio tafsiri halisi ya role model, the true definition of a role model. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.